Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya tarehe nzuri, tarehe ya kwanza ya mwezi wa sita, ambayo tumeanza rasmi maombi yetu ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kumkumbusha Mungu juu ya kile ambacho tunatamani kitokee au kile ambacho tunatamani kionekane au kwa ajili ya malengo ambayo tulijiwekea kwa mwaka ya 2026. Najua kuna malengo umejiwekea, unatamani biashara yako iende vizuri, unatamani kazi yako ifanikiwe, unatamani ndoa ya kwako iwe na amani, unatamani masomo yako yafanikiwe, unatamani kitu fulani kitokee kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo tunatamani sana, na ndio maana tumeyaweka maombi haya kwa ajili ya kumkumbusha Mungu na kumwambia Mungu, bado wewe ni kimbilio, bado wewe ni msaada. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 71, nimekukimbilia e Bwana nisiaibike milele. Wengine nguvu zetu ni Mungu, wengine nguvu zetu ni Mungu, hatuna msaada mwingine. Na ndio maana nataka nikusihi na nikukaribishe kwenye maombi haya. Karibu tuombe, karibu tumimine maombi, tumwambie Mungu hatuna kimbilio jingine. Na somo tulilo nalo ni kwenye kitabu kile cha Ayubu 22:28 ambalo linasema, nao utakusudia neno na neno litathibitika. Nao utakusudia neno na neno litathibitika. Sijui umekusudia nini, sijui umepanga nini, sijui unatamani kitu gani kitokee. Lakini kile unachotamani kitokee hakiwezi kutokea pasipokuwepo na maombi, hakiwezi kutokea pasipokuwepo na kujibidisha, hakiwezi kutokea pasipokuwepo na kujinyima, hakiwezi kutokea hichi kitu. Kwa hiyo ndio maana tunatamani kumwomba Mungu na tunatamani kumwambia Mungu kwamba lile ambalo tumelipanga lazima litokee, lile ambalo tumelipanga lazima lionekane. Umepanga nini kwa ajili ya ndoa yako? Umepanga nini kwa ajili ya masomo yako? Mimi sijui, lakini tunatamani kumwambia Mungu kwamba kile ambacho tumekipanga tunatamani Mungu aingilie kati ili kiweze kutokea.